Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Mtandao wa watetezi wa haki za binadamu nchini Tanzania THRD Coalition umeelezea kuwa na matumaini ya uchaguzi wa amani na kutoonewa kwa watetezi wa haki za binadamu katika shughuli za uchaguzi za mwaka huu kutokana na elimu ambayo wamekuwa wakiitoa. Hayo yameelezwa na mwanasheria wa THRD Coalition wakili Benedict Shabakaki katika mahojiano na Kurasa juu ya maoni ya mtandao kuelekea uchaguzi mkuu mwezi Oktoba nchini.
Kuelimisha wananchi juu ya daftari la kupiga kura, kuelimisha wananchi juu ya umuhimu wa kupiga kura. Kwa sasa sisi hizo sio kazi zetu. Sisi tuna focus zaidi kwenye masuala ya usalama na ulinzi wa watetezi wa haki za binadamu na waandishi wa habari, kwamba mwandishi wa habari awe ana imani kwamba anapoenda kukava habari fulani anakuwa katika mazingira salama.
Aidha, THRD Coalition umeeleza kuunga mkono madai ya wanafunzi wa vyuo vikuu wa kuitaka Tume ya Uchaguzi ya Taifa NEC kuandikishwa wanafunzi wote waliokosa nafasi hiyo katika maeneo yao.
Lakini nikizungumzia pia kuhusu swala la daftari la kudumu la kupiga kura, kwa kweli mwanzoni tuliona kwamba tume ilikuwa inasuasua, lakini sasa hivi kutokana na taarifa ambazo tunazipata kutoka kwa waangalizi wetu, lakini pia kutoka kwenye taarifa habari, tunaona kwamba angalau tunaweza tukafika sehemu tukasema kwamba tunaweza tukawa tuna daftari la kudumu la kupiga kura ambalo limechukua kwa idadi kubwa wa Tanzania. Lakini concern yangu hapa iko moja, tuna tatizo kwenye masuala ya vyuo vikuu. Kwa sababu utaona kwamba wanafunzi wa vyuo vikuu waliandika barua kwenye tume ya uchaguzi kuomba kwamba wao wapewe muda wa ziada kwenye daftari la kuandikisha. Lakini tume ilichowajibu, na hiyo barua tuliona na walileta kwangu kama mwanasheria, kwa sababu nawasaidia pia kama mwanasheria wao, kwamba tume ilisema kwamba wao kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 18 Agosti mwaka huu watapewa muda watapokuwa majumbani kwao kwenda kubadilisha taarifa. Kwa hiyo kama mtu alijiandikisha labda University of Dar es Salaam, ataporudi nyumbani kwao labda Lindi, ataweza kwenda kuruhusiwa kwenda kubadilisha zile particulars zake. Lakini concern yangu hii ambayo na address pia mbele ya tume ni kwamba wanafunzi wengi sasa hivi vyuo vimefungwa na wanafunzi wengi walikuwa bado hawajaandikishwa. Kwa hiyo hata ile avenue ambayo wameitoa tarehe 11 mpaka tarehe 18 ya wanafunzi kwenda kubadilisha particulars itakuwa haina maana tena.
Tuendelee na Kurasa. Chama cha siasa cha ACT Wazalendo kimekanusha uvumi ambao umekuwa ukienezwa kwamba chama hicho hakitashiriki katika uchaguzi mkuu mwaka huu utakaofanyika mwezi Oktoba. ACT Wazalendo kimekanusha uvumi huo leo katika mkutano wake na waandishi wa habari kuendelea kuwapokea na kuwatangaza wanachama wapya wanaojiunga na chama hicho, akiwemo aliyekuwa mwenyekiti wa vijana NCCR Mageuzi Taifa Bwana Deo Meck na msanii wa maigizo nchini Tanzania Mohamed Mwikonge maarufu kama Frank anayetokea Chama cha Mapinduzi.
Kinaingia kwenye uchaguzi kama jinsi serikali ilivyotoa ratiba yake. Vile vile tulikuwa tunaongea swala la ujio wa wenzetu. Tumekuwa na wananchi, viongozi wa bunge na viongozi mbalimbali wa vyama mbalimbali kujiunga. Kwa mfano, Mheshimiwa Deo, huyu alikuwa mwenyekiti wa taifa wa vijana wa NCCR Mageuzi. Kuna wabunge, lakini wabunge wa wengine wameshaingia ndani ya chama chetu, wameshatangaza kujiunga, lakini baadhi yao tumekubaliana kwamba tutawapokea kwenye maeneo ya majimbo yao. Kiongozi mkuu, kiongozi wa chama atakwenda kwenye maeneo ya wabunge kwenda kuwapokea pamoja na madiwani.
Katika uendeshaji wa chama haionyeshi misingi inayozungumza wala kwa dhati kwamba ajenda yetu ni nini, lakini kikubwa zaidi ni kumekuwa na matatizo kwenye huu umoja wa katiba wa wananchi UKAWA, ambao mimi pia nilikuwa sehemu ya kujaribu ku address matatizo yale, kwamba tujaribu kufanya vipi tuweze kuondoa yale matatizo, na ndivyoona wenzangu hawaelewi kwa sababu focus yao ni madaraka, focus yao ni vitu ni ruzuku, labda watapataje ruzuku, watapataje vyeo. Nikaamua kujiuzuru na kukaa pembeni, kuachia, na sio wote ni mashahidi mpaka saa hizi, kila siku ni serikali.
Maisha ni mfumo ambao yanamfanya mtu awe na mabadiliko, na mabadiliko hayo yanawafanya watu wawe na maamuzi mbalimbali. Sasa kutokana na mimi kwanza kijana, alafu pia chama chenyewe kipya, chama cha vijana chenye mtazamo chanya, chama cha Wazalendo, binafsi ikanikuta waza kwamba nina kila sababu ya kuingia kwenye chama cha ACT.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Zaidi ya vijana 3,000 kutoka maeneo mbalimbali wanatarajiwa kushiriki kongamano la vijana la kubadili fikra lijulikanalo kama International Youth Fellowship mwaka 2015 litakalofanyika jijini Dar es Salaam kuanzia tarehe 27 hadi 29 mwezi huu. Lengo la kongamano hilo linaloandaliwa kwa ushirikiano wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo nchini Tanzania ni kuwatayarisha vijana kisaikolojia kupambana na mawazo yasiyo sahihi katika maisha yao.
Wanaweza kufanya linaanzia katika fikra. Kwa hiyo kama watakuwa na fikra chanya, kwa hiyo fikra hizi zinaweza zikawa guide katika kufanya mambo yaliyo mema, kama nilivyosema, kuwa raia ambao wako responsible, wakashiriki katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo katika jamii yao, na hivyo kwamba itakuwa muhimu katika kulinda Utanzania wetu, amani tulionayo na kutukuza asili ya utaifa wetu.
Tunadai vijana watu 3,000 watahudhuria kambi hii kutoka mikoani yote ya Tanzania na pia katika hapa Dar es Salaam. Na sisi lengo la kuandaa kambi aina hii ni kwa ajili ya kupatia elimu ya ufahamu kwa ajili ya vijana, kwa sababu katika hapa Tanzania au ulimwengu huu kuna shule au ushirika wa kufundisha elimu ya kawaida kwa ajili ya vijana, lakini tunaona kitu cha kusaidia vijana ndio elimu ya ufahamu. Wakipata mtazamo chanya ndio wanaweza kupata mabadiliko ya maisha.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.